أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha katika wakati huu, kutujalia kuwa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo la kukumbushana na kuonyeshana njia itakayotupeleka kwake hali ya kuwa ameturidhia. Na kwa neema hii tunasema alhamdulillah. Ndugu Waislamu, tukiwa tunaishi katika huu ulimwengu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa wajibu wa kukumbushana, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, kwa hakika ukumbusho unawafaa waumini. Kwa kuifanyia kazi au maelekezo hayo, biidhnillahi ta'ala tutatumia muda wetu huu kukumbushana mawili matatu ambayo yanatuhusu sisi wanadamu katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Nayo ni mambo muhimu kuyafahamu kwanza, kisha kuyachukua kwa kuyathamini na kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Baada ya hapo, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik na atukubalie katika kuyafanyia kazi hayo mambo. Leo biidhnillahi ta'ala tutakumbushana na kupita katika baadhi ya aya ambazo zimetubainishia mbele yetu njia mbili. Kuna njia ya kufanikiwa na kuna njia ya kuangamia. Lakini kabla ya kuzifafanua njia hizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza uhakika na uhalisia wa mwenendo mzima wetu sisi katika huu ulimwengu tupo namna gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna sa'yakum la shatta. Baada ya viapo katika suratul Layl, wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Kwa hakika shughuli zenu, mambo yenu, mahangaiko yenu, ihtimamat zenu la shatta, yanatofautiana kabisa, yako mengi. Na nyinyi mambo yenu, maumbile yenu, tabia zenu, shughuli zenu, vipaumbele vyenu, la shaka vipo vya aina nyingi ambavyo vina sifa ya kutofautiana. Sifa hii ya kutofautiana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka kwa ajili ya kukamilishana. Aliyekuwa hana hichi atakamilishiwa na aliyekuwa nacho. Hii ni kaida ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala au halisia uhakika kauelezea kwamba sisi tulivyo katika huu ulimwengu katuumba tofauti tofauti, katika tabia tofauti tofauti, katika uwezo tofauti tofauti, na mambo mengi tofauti. Na tukiangalia katika maisha ya dunia tunalithibitisha hilo jambo. Kuna mwingine mhandisi, mwingine daktari, mwingine mwalimu, mwingine mfanyabiashara, mwingine pilot, mwingine, kila mmoja katika sekta yake. Na katika sekta hiyo hiyo kila mmoja ana jambo lake maalum ambalo pengine ana kipaumbele zaidi jambo hilo. Daktari lakini wa meno, daktari lakini wa mifupa, daktari lakini mfanyabiashara lakini hardware, mfanyabiashara lakini vyakula. La shaka, na kila mmoja anafanya kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Asili ya kuwekwa huu tofauti ni kwa ajili ya kukamilishana, kwamba aliyekuwa chini amtarajia aliyekuwa juu na aliyekuwa juu amtarajia aliyekuwa chini. Kwa mfano, daktari ili aonekane bingwa, ubingwa wake lazima apate mgonjwa, sema huyu sasa ni daktari bingwa.
Mwalimu ili aonekane mwalimu mzuri lazima apate wanafunzi, na kinyume, mgonjwa ili apate afya lazima awepo daktari. Mwanafunzi lazima ili apate elimu lazima awepo mwalimu. Kwa hiyo kumbe daktari ingelikuwa hana mgonjwa ingelikuwa hana faida, na mwalimu ingekuwa sio mwanafunzi ingekuwa hana faida, na kinyume, mwanafunzi ingekuwa sio mwalimu asingefaidika, na mgonjwa ingelikuwa sio daktari baada ya shifa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asingenufaika na afya. Kwa huu uhalisia alioelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala unapiga picha ya uhalisia wa maisha yetu tunaoishi katika hii dunia. Kila mmoja na lake, kila mmoja na mielekeo yake, kila mmoja na ihtimamati zake, kila mmoja na wakati wake na mambo mengi. Lakini katika hili, hii sio habari muhimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea, kwa sababu huu ni uhalisia tunaoishi na tunauona. Habari muhimu ni maelezo yanayofuata hapo baada ya huu hakika. Katika mahangaiko yenu, katika shughuli zenu, katika pirika zenu, katika maisha yenu, katika kwenda kwenu na kurudi, kupanda na kushuka, kuna watu watapata mafanikio, au sote tunatarajia, au hao wenye hizo pirika tunataka tufanikiwe. Anayekwenda mbio kwa biashara zake anataka mafanikio, anayekwenda mbio kuwatumikia wanafunzi wake anataka mafanikio, anayekwenda mbio kwa ajili ya wagonjwa wake anataka mafanikio, mgonjwa anayekwenda mbio kwa ajili ya afya yake anataka afya yake. Mengi. Lakini kwenye mbio zenu na mahangaiko yenu kuna kupata na kukosa, kuna kufanikiwa na kufeli. Kupata na kukosa ni kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, muwazzi' al-arzaq, huwa ar-raziq, ndo anayeruzuku. Akisema upate unapata, akisema ukose unakosa. Lakini kuna kufanikiwa na kutokufanikiwa, kuna wepesi na ugumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeka funguo katika haya mambo mawili, ambayo funguo hiyo ni sisi wenyewe wanadamu tutaamua wakati gani tufungue au tufunge. Akasema, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra inna sa'yakum la shatta. Na kwenda mbio kwenye mambo yenu, kwenye mambo yenu, kila mmoja katika nyanja yake, kila mmoja kwa wakati wake, pirika zake hizo, maisha yake hayo, aeke mbele vitu vitatu ambavyo hivyo ndivyo vitakuwa ufunguo ya mafanikio yake katika hiyo sa'i yake anayofanya hapo ulimwenguni. La kwanza, fa amma man a'ta, ama yule anayetoa. Kutoa au al-ata ina tofauti, ipo katika duara pana la nafaka au infaq. Infaq ni ujumla kutoa, lakini kutoa kunatofautiana malengo, kunatofautiana wakati. Ukimuona tu mtu hivi akakuvutia, kuna jambo hivi limekuvutia kwake, kasoma vizuri, kanini, nimependa, ukampa kitu hicho ulichokitoa wewe ni hiba, umemtunuku kwa sababu ulivutiwa na jambo fulani kutoka kwake, fawahabtu. Lakini kuna mambo tunatoa tunatumia, hayo ni wajibu juu yetu. Kwa mfano, mume kwa mke nafaka, kwa watoto nafaka, ni juu yake, wajibu wake, akitaka sitaki. Lakini ata ni kutoa. Tofauti yake na hivi ni kwamba al-ata unatoa duna intidhari al-muqabil, bila kusubiri mkabala au kutafuta mukabil wa kile kitu, nipe nikupe. Hiyo inaitwa al-ata, ambao umetoa tu lillahi ta'ala, sio kwamba labda ulivutiwa na huyo uliyempa, sio kwamba labda kuna kitu kimekusukuma ukatoa, au unatarajia manufaa mengine kutoka kwa huyo uliyempa. Ata ni kutoa duna intidhari al-muqabil, Yani hutarajii chochote, huna maslahi ya aina yoyote kwa hicho unachokitoa. Ataa hii katika aya Allah subhanahu wa ta'ala hakuifungamanisha na kitu, yani hakusema kwa mfano fa amma man a'ta malahu au fa amma man a'ta ilmahu, hakuifungamanisha na kitu, kwa maana ya kwamba kalifungua duara pana la kitu kinachoitwa al-ata. Kwa nini? Kulingana na shatat ile inna sa'yakum la shatta, kila mmoja na upande wake, basi na ataa pia itakuwa kwa namna hiyo hiyo, kila mmoja na yake. Aliyepewa elimu tabidi ataa yake iwe kwenye elimu, aliyepewa mali ataa yake itakuwa kwenye mali, aliyepewa hikma na busara ataa yake ni katika hikma na busara, aliyepewa nguvu ya kiwiliwili na akili ataa yake iwe kwenye nguvu zake za kiwiliwili na akili. Kila mmoja aliyepewa ujuzi wa kilimo, aliyepewa ujuzi wa uchumi, chochote anachotakiwa kwenye sa'i yake kwenye jambo hili, jambo la kwanza akumbuke al-ata. Al-ata maana yake ni mtu kujitoa bila kuwa na maslahi ya aina yoyote. Yaani asije akasema mimi bwana, mashallah, nao wakati nayo nguvu na kwenda kusafisha vyoo pale. Akifanya hivyo bila mukabil, hiyo ndio ataa ambayo inazungumziwa. Ama akaweka kitu akasema mimi nakwenda kusafisha pale, jamaa wataniona, wataniajiri, hiyo sio ataa inayokusudiwa. Kwa chochote katika kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala katuruzuku kwa utofauti wetu, kwa namna tofauti alizozijalia yeye, kwa viwango tofauti alivyoviweka yeye, jambo la kwanza ili aende kwenye mafanikio mtu huyo, hatua ya kwanza al-ata. Fa amma man a'ta, kapata elimu katoa duna muqabil, mali katoa sadaka, katoa, kasaidia watu, kamsaidia yule, kampa yule mayatima, bila kuja kusubiri mukabil kwamba labda ana maslahi mtaani anayatarajia, kwa hiyo nawasaidia hawa watu, natoa mfereji wa maji ili watu hapa kidogo nitengeneze. Fa amma man a'ta, ya kwanza al-ata. Kwenye jambo lako lolote toa, weka al-ata. Na kutoa hii sio kwa matajiri tu peke yake, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakufungamanisha al-ata na jambo lolote. Ulichopewa kwa mujibu wa kadri aliyokupa, jambo la kwanza ni kujitoa. Tayib, kaamua natoa hicho alichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ishatosha? Haijatosha. Ata akaifungamanisha na attaqa. Amma man a'ta wattaqa, katoa, lakini ndani ya kutoa kwake jambo la pili akaliweka kama ni takwa. Takwa inayokusudiwa hapa katika aya sio labda ufahamike ule ucha Mungu kuonekana mtu shekhe anatoa kwa alichokitoa kwa unyenyekevu na khushu, akasema huyu mcha Mungu. Watu wengi wanapima ucha Mungu wa mtu kwa madhara, kaonekana mtu hivi khaluq, mkimya na nini, wanasema mcha Mungu. Takwa anayejua mwenyewe mwanadamu katika moyo wake. Iliyokusudiwa hapa ni kuisafisha hii ataa na kando kando nyingine zozote zilizokuwepo, ria, ujub, hasad na mingine yote haya, ittaqa, kakaa mbali nayo kabisa. Kwa sababu kwanza ata hakutarajia mukabil tilqaiya na automatically, kama hatarajii mukabil, basi inatarajiwa ataa yake itakuwa safi kutoka kwenye moyo safi, bitaqwa. Ya tatu, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha alhusna. Alhusna ni yale malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaahidi kwa waja wema ambao watafanya kwa mujibu wa vile ambavyo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kayataka. Malipo hayo Ni pepo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pepo hiyo huipati kabla hujaipata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anapofanya huyu afanye, huyu aliyepewa hizo riziki na jitihada anazofanya katika ulimwengu, sa'i yake, basi ahakikishe kuna mambo matatu haya kayaweka mbele ya macho yake. Alichokuwa nacho asikibanie, akitoe. Kutoa kwake asitarajie mukabil, kwamba nitapata kitu fulani kwa kutoa kitu fulani. Hilo la kwanza. La pili, kutoa kwake hicho kitu alichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, aiweke mbali amali yake hiyo ya kutoa na kando kando nyingine za maradhi ya moyo, labda sum'a, ujub, riya na mingine, kataka sifa, kataka cheo, taka. Halafu akawa anatarajia sadaka bilhusna na raja ya kupata malipo mema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni radhi zake, halafu pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakapoyafanya haya, asiyafungamanishe na kiumbe chochote kingine katika wanadamu au wengine yoyote, kwamba mimi nilikuwa sitaki kufanya, lakini kwa heshima ya fulani natoa. Ingelikuwa sio mzee basi singefanya. Ingelikuwa sio ile nyumba ninayoitaka pale nisinge nikawatolea kitu fulani. Haya yote haya yanaondosha yale masharti taqa wa saddaqa bilhusna, kwa sababu kuna vitu wewe umevitarajia isivyokuwa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kule katika wale waliolipwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao walipotoa mambo yao yale wakasema, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusa qamtarira. Sisi tumekulisheni, hatutaki chochote. La nuridu minkum jazaan, hatutaki malipo ya mkabala kwa kitu, wala shukura, wala malipo ya maneno, tukawasifu tukawapamba, hatutaki. Sisi tumefanya haya liwajhi llah, ittaqa liwajhi llah, innama nut'imukum liwajhi llah wala nuridu minkum jazaan wala shukura, ambao wakitarajia. Kwa sababu gani la nuridu minkum jazaan wala shukura? Kwa sababu saddaqa bilhusna, tarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kafanya huyu yote matatu, nini natija yake? Nini malipo yake? Fasanuyasiruhu lilyusra. Hii ni ahadi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala daiman haianguki, inatekelezwa. Fasanuyasiruhu lilyusra. Ukiangalia huo mjengeko hayo maneno, ukitafsiri kwa Kiswahili neno kwa neno, pengine usipate maana. Fasanuyasiruhu, tutamwepesisha yeye, lilyusra, kwa ajili ya wepesi. Asili mtu akifikwa na zito huwa anafanya juhudi za kutafuta wepesi, sinavyokuwa maanake juhudi inatoka kwa mtu kwenda kutafuta wepesi. Ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio hiyo. Ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wepesi utakutafuta wewe. Fasanuyasiruhu lilyusra, tutamwepesisha yeye kufikwa na wepesi. Yani tutajalia huu wepesi huu tunaufungulia njia mpaka ufike kwa huyu aliyetekeleza hayo mambo matatu. Maana yake kwamba milango ya mazito anaifunga, milango ya wepesi anaifungua, kheri, baraka na kuongezeka katika hivyo ulivyovitoa, ndio wakati wake hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitekeleza ahadi yake. Fasanuyasiruhu lilyusra, tutamwepesisha yeye huyu kufikwa na wepesi. Hii ni muntaha katika kuelezea namna ya wepesi atakaopata huyu mwanadamu, mubalagha.
Yani asili inajulikana kama mwanadamu anatafuta wepesi. Hii linafanya kinyume, wepesi utamtafuta mwanadamu kwa sharti ata wattaqa wasaddaqa bilhusna. Fanya lillahi ta'ala, toa usitarajie kitu, alafu subiri malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katoa ahadi yake kwamba yeye atawepesisha yote uliokuwa unayahitaji. Huu upande wa kwanza. Upande wa pili, kinyume ya hali hii ya kwanza, vinyume vyake sasa. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna, ama yule ambaye bakhil, kafanya ubakhili. Albukhl ni kinyume ya al-ata. Kama ata ni kutoa bila ya kusubiri mukabil, basi kumbe albukhl inawezekana pia kutoa lakini kwa kutafuta mukabil. Yani watu wengi wakisikia fulani bakhili, kwa maana hatoi, ndio tunavyofahamu sana kwamba fulani bakhili hatoi. Lakini albukhl ni kinyume ya ata. Inawezekana kuwa hatoi, hana ata aina yoyote, hatoi kabisa, lakini pia inawezekana anatoa lakini kwa kusubiri mukabil, kwamba mimi natoa, namsaidia huyu kwa sababu na lengo langu pale nitalipata, nafanya hichi kwa sababu na target yangu hii nimeiweka. Anajitoa katika jambo kwa sababu ya mambo mengine yasiyokuwa radhi Allah subhanahu wa ta'ala. Al-bukhl. Amma man bakhila, ama yule ambaye atafanya ubakhili kwa kuzuia moja kwa moja hatoi, au kwa kutoa lakini kwa maslahi anayoyatarajia. Bwana wewe mashallah, wewe una elimu, sisi hapa tunahitaji darsa, utufahamishe mambo ya dini yetu. Akasema mimi bwana hapa darsa mtanisame, kama mnataka darsa mimi nitakupeni darsa, lakini kila mwisho wa mwezi kiasi fulani. Au akaweka masharti, kama mnataka darsa mimi nakuoneni mnakuja na magari, basi na mimi unipe gari. Akaweka vitu kama hivyo. Al-bukhl, hiyo sifa ya kwanza. Wastaghna, alistighna ni kinyume na taqwa. Attaqa manake kajiweka mbali na mapungufu yote yale. Ama alistighna kajivesha yale mapungufu. Nini maana istighna? Istighna manake ni kujitosheleza, na kiuhalisia wa maumbile ya mwanadamu hawezi kujitosheleza, lazima atamhitaji mwenzake vyovyote atakavyokuwa, yani afike grade ya juu, level ya juu tutakayotambua sisi ulimwenguni, lazima atahitaji mwenzake, atahitaji kwingine. Awe tajiri mkubwa, atahitaji watu chini, sekretari huyu, mkuu wa kitengo hichi, sijui muuzaji, sijui nani, mtembezaji, wote hawatawahitaji. Akifika istighna, maanake huyu ni mtu anayejisikia kwamba yeye kafika, si muhitaji wa jambo lolote, hana shida ya jambo lolote. Kwa hiyo akifanya asifanye haimzidishi, haimpunguzii. Huyu mtu huyu mara nyingi anavaa sifa zile za kujisikia al-ujub, al-kibr, anajiona kwamba yeye kafikia katika level watu wote hawa ni wahitaji wake yeye, kama sio yeye kutoa basi hawa wote watafikwa na mingine, yani hawa kama sio mimi, mimi ndo mwenyewe. Inaitwa al-istighna. Kazuia hatoi, halafu akajiona yeye ni mustaghni. Na mara nyingi mwanadamu akifika katika level hiyo, yatgha, anachupa mipaka. Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Kwa hakika mwanadamu anachupa mipaka pale ambapo atajiona kajitosheleza, si muhitaji. Kwa hiyo mimi nikikupa nisikupe, nini napata kutoka kwako? Sipati kitu, niongezee kitu.
Nikikupa wewe mimi siongezeki kitu, na kama sijakupa huwezi kunifanya chochote. Istighna. Wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha yale malipo aliyoandaa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuyaamini. Imma takdhib hii iwe takdhib alani ya wazi wazi, au takdhib bil af'al, kwa vitendo. Kaambiwa bana, wewe ukitoa kimoja utalipwa kwa 10. Maelekezo aliyotoa Allah subhanahu wa ta'ala na ahadi yake. Yeye akasema mimi sitoi, sitaki hiyo 10, nitabaki nayo hii hii, siitoi, nitafuta 10. Kadhaba bilhusna, kakadhibisha. Ukitoa hichi, ukikaa ukimfadhili yatima, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wewe na yeye, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wewe na yeye mtakuwa hivi. Mimi pesa ya kumkafili yatima sina. Kiuhalisia anayo, lakini bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna. Ay, mimi mkafili yatima alafu nitapata nini? Katarajia malipo ya duniani. Akadhania kwamba atakavyolimbikiza akaweka ndipo atakapofaidika nayo. Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha natija yake, fasanuyasiruhu lilusra, kinyume ya mwanzo. Huyu wa mwanzo aliyusra, wepesi. Huyu wa pili fasanuyasiruhu lilusra, atawepesishwa huyu mtu kufikwa na mazito. Yani kila janga litamtafuta. Ulikataa kuitoa huku, itatoka huku. Ulikataa kutoa 10, utatoa 1000. Ulikataa kutoa 1000, utatoa milioni. Fasanuyasiruhu lilusra, tutamwepesisha huyu kufikwa na mazito. Hizi ni hali mbili. Kufikwa mazito manake kila balaa, kila gumu, mambo hayendi huku, kuna kesi mara sijui huku, mara hichi, mara hii, hafanikiwi kwa sababu haya mambo matatu. Kipima mizani hii ya wema, ya wepesi na uzito, kwa hatua hizi tatu za wepesi na hatua hizi za uzito, tatizo au ugumu unaopatikana kutoka kwa mwanadamu, ugumu unaopatikana kutoka kwa mwanadamu au anaopata mwanadamu, kwamba analinganisha haya mambo kuyafanya na kuyafungamanisha na viumbe wenzake waja. Kwa mfano, ikiwa mtu umemwendea una shida yako akakukatalia, na unajua kwamba huyu anaweza kumtatulia shida yangu, ukakubali kwamba hajanitatulia shida yangu, akakujia yeye kutaka umtatulie shida yake, kwamba nimefikwa na hili na hili. Mara nyingi wanadamu kwa udhaifu wao hulifungamanisha hili jambo na mja. Hapo sasa utamkuta aliyejiwa huyu aliyekwenda mwanzo akakataliwa, alafu akaja yule aliyemkatalia na shida yake, badala ya kufanya al-ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, mara nyingi ana rewind mkanda, ana bana, leo umekuja, unakumbuka nilikwambia kiatu tu cha 15,000 siku ile nimeibiwa msikitini, ununulie kiatu tu pale, unikopeshe, umekataa na ulikuwa nayo. Leo unanijia unataka mkopo wa 100,000, eh? Kuna kupanda na kushuka, sijui kuna leo na kesho, leo kwangu kesho kwako, na mambo kama hayo. Mwisho wa maneno yote haya, almana, anazuia. Kwa nini? Kwa sababu wewe nilikujia hujanifanyia. Yeye kafungamanisha amali yake na amali ya mtu, akasahau kwamba hapa hivi ni vitu viwili tofauti. Huyu laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, kila mmoja na yake.
Na mifano mingi, kisa ala dhalik, mifano mingi. Hili jambo hili la kufungamanisha amal ya mtu na mja mwenzake ndilo linalomtia mwanadamu uzito wa kupata mafanikio. Njia fupi tu ya kupata mafanikio, hatua tatu tu: ata, wattaqa, saddaqa bil husna. Alafu akae aone vipi neema za Allah subhanahu wa ta'ala zinashuka. Yeye anaikosa njia hii kwa sababu tu kafungamanisha amali yake na waja wenzake. Kuna nguzo mbili katika nguzo zetu za Uislamu hizi ambazo lilasaf Waislamu wengi wanatia uzito mkubwa sana kuzitekeleza, wakidhania kwamba kuzitekeleza kwake hizi zitawapelekea wao katika hasara au mapungufu, kupungua kitu. Nazo ni az-zaka na hajjul bait, kutoa zaka na kuhiji. Nguzo ya kwanza shahadatu an la ilaha illallah, kutamka mashallah. Iqamatu salah hakosi mashallah. Saum Ramadan mashallah. Lakini itau zaka na hajjul bait, kwa kuwa ni vitu ambavyo vimefungamanishwa na baadhi ya vitu ambavyo mwanadamu anavipenda sana, pesa au mali, basi al-ata, taqwa, tasdiq bil husna vinawekwa pembeni. Badala yake kunakuwa kuna al-bukhl, al-istighna na takdhib bil husna. Sasa hivi mtafute kijana anayefanya biashara, muulize ushakwenda kuhiji? Kwambia bado. Kwa nini? Unajua, anza kutajiwa sababu. Kiwango kikubwa, sina pesa. Unajua bado kijana, navuta kidogo umri usogee. Wakati hapo alipo ana neema nyingi kajaliwa, na kwanza neema ya ujana ambao ana nguvu zake, ana maamuzi mkononi anayotaka, anaweza kufanya chochote anachokitaka. Halafu pengine ndo kafunguliwa hiyo neema ya mali hizi. Tayib, mbona hufanyi al-ata, taqwa, tasdiq bil husna? Kwa ujana ndo kwambia sasa hivi navuta kidogo, angalau kidogo kwenye miaka 50 50 hivi taanza kwenda. Ujana wake haufanyii al-ata. Tayib, mali hiyo uliokuwa nayo sasa hivi unaweza kwa kiwango hichi, nasema bado kidogo, najua hizi kuna madeni, alafu kuna biashara naisubiria huku, kuna pesa naizungusha hivi, sijui kuna hivi na al-bakhl. Hawa huyu ukimlinganisha na mtu ambaye kijana pia labda akapewa neema ndogo ya uwezo mdogo wa mali, alafu akaamua kwa dhati kwenda kutekeleza ile jambo, utakuja kugundua baadaye kipita muda hivi matukio yao mawili tofauti. Hizi ni hali zipo na mifano ipo katika jamii mingi. Huyu aliyesema bado mambo mengi nazungusha, nasubiria, nasikilizia, ndio yanazidi kuwa mengi yale mambo. Fasanuyasiruhu lilusra, tambua huku deni, kule kontena limepinduka, huku limeungua moto, kule TRA, huku hivi, huku hivi. Fasanuyasiruhu lilusra. Na huyu aliyejikamua akaamua akakubali akatekeleza, ata wataka wasaddaqa bilhusna, unamkuta Allah subhanahu wa ta'ala anamnyanyua na kumbarikia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ndio hiyo fasanuyasiruhu lilyusra, narzuqhu min haythu la yahtasib, tunamruzuku kwa njia ambazo hata hazimwingii katika akili yake, hajawahi kufikiria kwamba mimi ningepata kitu hichi. Mujarrad kwamba ittaqa, a'ta, wattaqa, wasaddaqa bilhusna.
Upande wa pili aliamua kukamata, akazuia, anazuia huku zinapenya huku, kazuia kutoa kiasi fulani kwa ajili ya kutekeleza ibada, zimetoka zaidi ya hizo kwa ajili ya fine au na mengine. Nguzo ya mathalan ya zaka, kutoa zaka. Wengi lilasaf wanafahamu kwamba zaka ni ya matajiri tu, wenye mali labda maviwanda, mabilioni na nini ndio wanatoa zaka. Lakini kumbe zaka Waislamu wote wanaweza wakatoa. Waislamu wote, kila mmoja anaweza kutoa zaka, kila mmoja. Kwa nini? Kwa sababu inna sa'yakum lashatta, kila mmoja kajaliwa uwezo tofauti. Huyu yeye kajaliwa mali, pesa, tumemwekea kiwango chake maalum, akifikia hapa itabidi atoe. Lakini bwana wewe tumekujalia hikma na busara, inabidi uitoe, ndo zaka yako. Wewe tumekujalia elimu, Allah akakufungulia, unajua elimu ya sheria ya dini, unajua elimu fulani, uitoe, ndo zaka yako. A'ta wattaqa wasaddaqa bil husna, ukizuia chochote basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea naye pia kizuizi. Mwisho huku Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha, au hapo hapo kwenye hawa waliozuia, fasanuyasiruhu lilusra, kazuia kwa malengo maalum au kwa sababu zilizoko nyuma yake, na sababu hizo mara nyingi inakuwa ni tamaa yake na matamanio yake binafsi, kwamba nataka niweke akiba, hii itanisaidia mbele, hii itawasaidia watoto, hii itafanya vipi wajukuu, hii inawekea wanangu, hivyo kazuia. Allah subhanahu wa ta'ala kambainishia uko kuzuia kwako, wama yughni anhu maluhu idha taradda, pale atakapofikwa hasa kweli kweli akaporomoka, taradda min arrada, la yughni anhu maluhu, haimfai kabisa kile alichokizuia kukitoa. Akasema labda mabilioni na mabilioni na nini, basi na achukue ende akanunue afya. Taweza? Hawezi. Wangapi wanakwenda wakirudi wanatoa mabilioni kutafuta afya. Tukimwangusha sasa huyo akaporomoka, idha taradda ma yughni anhu maluhu, hii aliyoiweka inawekea watoto, nawekea akiba, naweka hivi, nafanya hivi, la yughni anhu maluhu idha taradda, chochote. Hatuzungumzie mali kwa maana ya mali tu, mapesa na nini na maasset, chochote, hata huo uwezo aliopewa, labda nguvu za mwili, labda hiyo elimu, labda hekima, labda mapenzi ya watu, labda nini, atakapoanguka hasa tutakapomwangusha sisi bil usr, huu uzito utakaompelekea, la yughni anhu maluhu, haimfai kabisa. Asiweke matarajio kwamba mimi nikifanya hivi akiba ninayo, ikiletwa kweli kweli hiyo akiba itakuwa haina sehemu ya kwenda, hata ikenda haileti manufaa. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yughni anhu maluhu idha taraka. Kwa nini? Inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Wewe umelimbikiza kwa sababu ya dunia. Inna lana lalakhirata walula, sisi dunia, akhira na dunia vyote vyetu hivi. Mwenye Allah subhanahu wa ta'ala akitaka atakukunjulia, asipotaka hakukunjulia. Akitaka atakuzidishia, asipotaka hakuzidishia. Utakwenda mbio utarudi, kama hajataka kizidi hakizidi. Na unaweza ukakaa tu hivyo useme mbio, akitaka kizidi kinazidi. Inna lana wa inna lana lal akhirata wal ula. Mwisho kule Akasema wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, hakuna yoyote ambaye atakuwa ana neema aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, hakuna yoyote ambaye anayo neema miongoni mwa neema nyingi kama hizo tulizozitaja, neema ya mali, watoto, nini nini, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akaiongeza neema hiyo na kuitunza na kuidumisha na kuiendeleza na kuibakiza, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa atakapoielekeza neema hiyo kwa kuitumia kwa kutaka radhi za Mola wake peke yake. Anazitaka vipi? A'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna. Huyo dhamana nyingine kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, neema hiyo tujza, itatunzwa na kuongezwa na kudumishwa, itaendelea maadamu huyo mtu anaitumia neema hiyo fi ibtighai wajhi rabbih, katika kutafuta neema au radhi za Mola wake. Sio hivyo tu, kama itatunzwa na kuendelezwa na kubakizwa. Halafu wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbil a'la, hiyo ziada atakayopewa wala saufa yarda. Unajua wakati mwingine ukiwa una jambo lako unalihitaji kwa mtu la muhimu, alafu yule mtu wewe una uhakika kwamba hili jambo anao uwezo wa kunipa, ukienda ukamuuliza, shekhe, vipi? Akwambia tulia, utafurahi. Hiyo lugha inafahamika, tulia utafurahi. Maanake jambo hilo linakuja utapata, linakuja kwa njia sio ya kawaida, ya kuwa zuri, limekamili. Wewe tulia, ndio hii wala saufa yarda, na atafurahi, ataridhia kabisa, hata yani sijui nitumie Kiswahili gani, ndio hicho hicho kwa lugha za vijana, tulia utafurahi. Wewe juu yako nini? A'ta taqa saddaqa bil husna. Neema ya kwanza fasanuyassiruhu lilyusra, wepesi utakutafuta. Neema ya pili fama li ahadin indahu min ni'matin tujza, neema itakayolipwa na kubakishwa na kuendelezwa na kudumishwa na kubarikiwa ukiitumia kwa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Na huyu bila shaka katumia liwajhi rabbihil a'la, ata wa taqa wa sadaqa bil husna. Dhamana ya kuendelezwa. Kwenye kuendelezwa hivyo, wala usijitie stress katika akili yako na nafsi yako, itakuwa vipi, nitapata nini? Wala saufa yarda, tafurahi roho yako, tulia, itakujia wewe, utafurahi, utaburudika. Wewe juu yako kufanya nini? Ata, taqwa, tasdiq bil husna. Utoe bila kutaraji kitu, uweke mbali hicho unachokitoa na mafungamano ya kibinadamu haya, kutaka usifiwe, ria na nini, alafu utarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tulia, neema zitakushukia, wepesi utakujia, milango itafunguliwa. Itafunguliwa vipi? Zitaingia vipi? Tuza, utadumishiwa vipi? Itadumu? Utapata nini? Wala saufa yarda, utafurahi roho yako. Kati ya haya maamuzi ya kuwa na neema zenye kuendelea na uzito pia nao wenye kuendelea, maamuzi ni mimi na wewe mwanadamu. Kwenye jambo hili la sa'i, wanadamu kwenda kwenye harakati za maisha na nini na kutafuta na kupanda na kuhangaika, tusisahau kwamba Iblis al-lain, shaitan rajim, kachukua ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hataki tufanikiwe, la ughwiyannahum ajma'in, apoteza wote, akaweka exception, istithna, Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako tu ambao wamejikubalisha kujifunga na wewe. Ata taqa wa saddaqa bil husna, wamejifungamanisha. Hawa hawafikwi na ghurur za shetani. Kwa kuhofia hilo, Allah subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitani, enyi ambao mmeamini, ndio sisi, msifuatize hatua za shetani. Nazijua hatua za shetani, khutuwati shaitani. Khutuwati shaitani zipo za marhala tatu. Shetani mwenyewe kazibainisha hatua gani. Manake alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la atakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, mimi nitachukua kutoka kwenye waja wako kikundi changu hichi ambacho kitanihudumikia hichi. Tayib, utakichukua vipi wewe? Hatua ya kwanza, la ughwiyannahum, la udhillannahum, nitawapoteza, nitawatoa kwenye njia. Njia imekuja hii, ndio hiyo. Unataka mafanikio, tunataka. Unataka wepesi, tunataka. Nini tufanye? Ata wataka wasadaka bil husna. Iblis hakubali, anakutoa kwenye njia, sio kama mafanikio. Nini anafanya? La udhillanna, ninawapoteza. Kuwapoteza maana yake ni kutoa kwenye njia. Njia ilikuwa ni hii, yeye anakutoa kwenye track, anakupeleka kwenye njia nyingine. Namna gani anakutoa? Bitazyin na waswasa, anakupambia na kukutilia wasiwasi, bana usitoe wewe, unasubiri container huko linakuja, alafu unatoa hizo pesa unaenda kulipia haji. Subiri, toa kumtoa mzigo uuze upate faida, alafu la udhillanna, anakutoa kwenye njia. Wewe unakwenda kusomesha pale, unaenda kusomesha watoto pale, wewe hadhi yako umetoka chuo kikuu, unaenda kukaa watoto na wasomesha wale. Iko wapi? Ulikuwa shekhe, ubebewe mikoba, ushikiwe viatu. La udhillanna, anasema mimi bana kusomesha pale watoto siwezi, namtoa kwenye njia hiyo. Hatua ya kwanza. Ukianza kuifuata hiyo, ndio unaelekea kwenye khutuwati shetani. Hatosheki na hapo shetani. Hatua ya pili, wala umanniyanna, na nitawekea matumaini, nitawekea mbadala, nitawekea shiarat nyingi, vivutio vya kuonyesha kwamba anapokwenda ndipo. Wala umanniyanna, la amani, anaweka amani kwamba sawa, mbona unafanya hivi? Vijana wengi sasa hivi wanafanya hivyo. Kwa hiyo kufanya kwako kwa sababu ya vijana wengi wanafanya hivyo, amani. Yaani chukua picha kwamba mimi mitaa ya Tanga sijui, lakini ukiwa unajua sasa kama mimi barabara hii inanipeleka msikiti wa Ibadhi, barabara ya 12 inanipeleka msikiti wa Ibadhi, ndo Siratul Mustaqim. Halafu ukaichukua barabara ya 9 au ya 8 unakwenda msikiti wa Ibadhi. Mwanzo utashtuka, si ndio? Kama ni mzoefu wa kupita ile njia, sasa mbona huku sipo? Kashaanza la udhillanna, kukupoteza. Lakini hakuachii kwa sababu unaweza ukarudi. Hatua ya pili anakuingiza la umaniana, na hapa amani, matarajio. Ukiangalia hivi, lakini na uona mnara ule utatokezea huko, unaongoza bwana, huko sipo, unatakiwa upinde kushoto. Pale mnara taa zile ndo pale pale al-amani. Kwa hiyo kuna kitu hivi kimekuvutia kukuonyesha kwamba wewe unapokwenda ndipo. Hatua ya pili ya shetani. Hatua ya tatu, wala amuranna, nitawaamrisha, na nikishakuamrisha hapa, fala yughayyirunna khalqa Allah, watabadilisha kabisa mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala watayabadilisha.
Nishamwamrisha huyu asitoe, asitoe. Nishamwambia huyu kwamba yeye kwenda haji asubiri uzee. Amri. Kila ukija kupigwa msasa, wahi sasa hivi ujana, unajua ujana kidogo, unajua tena umri huu kidogo mambo yanakuwa mengi na hivi na hivi, nitawahi, nitakwenda. Wala yughayyirunna khalqa Allah, Allah kaumba kwamba wewe hujui ajali yako ni lini. Ukisema hivyo kana kwamba wewe tayari ushaweka ahadi yako au una miadi kwamba mimi nitafika umri fulani. Allah kajalia katika khalqi yake, hujui riziki zako zitazidi muda gani, zitapungua muda gani. Wewe ukijiwekea amani hizo na amri ukitekeleza ya shetani, ushabadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitarajia nini? Amani alizoziweka Iblis, shetani. Usitoe, usifanye, usimsaidie, usitengeneze, usisikilize. Hizi idlal anapoteza. Kwa nini nisisikilize? Zinaletwa sababu. Kwa nini nisifanye? Iblis anakuwekea sababu kwamba bwana wewe usifanye kwa sababu hajakufanyia, usimsaidie kwa sababu hajakusaidia, usimpe kwa sababu hajakupa, usimpe kwa sababu una deni, una mzigo unamsubiri pesa ya kutoa, usimpe kwa sababu usitoe, usifanye, usisomeshe, usi. Anakuwekea amani, matarajio yale kwamba mimi ninacho kitu cha kuegemea juu ya kosa langu hili, mimi sitoi kwa sababu hizi, ambazo hizo zote ni auhamu, wahmu, hazina uhakika na uhalisia. Ukifuata huko tayari umepotea, na ukiamua kumweka mbali shetani, kumweka Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele, njia ndio ile tuliyobainisha na mwanzo. Mafanikio yoyote kwenye jambo lako lolote lolote, hatuzungumzii kitu maalum kama tunazungumzia mali au chochote ulichokuwa nacho katika haya maisha, pirika zako, ndugu, jamaa, marafiki, majirani, watu wako kazini, wafanyakazi wako kama bosi wako, ata wattaqa sadaqa bil husna, pesa unakuja. Kinyume na hivyo, usitarajie chochote kingine katika wepesi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali utarajie magumu, mambo hayaendi kwa sababu kuna vitu wewe umezuia, na umezuia kwa sababu ya vitu vingine ambavyo ni auhamu, havina uhalisia. Naweka akiba, huna hakika akiba ile itakuwa vipi, itadumu haidumu, Allahu a'lam. Kwa hiyo chochote kile ambacho Allah katuruzuku, tunataka wepesi. Umepewa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya watoto, unataka watoto wema, malezi yako kulea kwako kuwa wepesi, wasafirishe katika ata, taqwa, sadaqa bil husna, waelekeze kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekeleza wajibu wako wa kulea, wa kufahamisha, wa kuongoza, wa kuhudumikia. Yote hayo usitarajie kitu kutoka kwa wale kwamba mimi bwana namsomesha mtoto huyo skuli ile, baadaye naweka asset, atakuja kupata kazi huyo mbele, atakuwa nataka awe manager, atapata mshahara mkubwa, alafu atanisaidia. Usiweke matarajio hayo, sababu hayo utakuwa unatarajia kitu makhluk, wahmu, hakina uhalisia, hakina nguvu yoyote mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nafanya haya kutekeleza ibtighaa wajhi rabbihil a'la, mimi juu yangu kutekeleza wajibu wangu tu, amana. Na lea nimeambiwa hawa niwaweke katika njia iliyonyoka, naweka katika njia iliyonyoka. Wepesi unakuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unanyoshewa njia. Vinginevyo subiri mazito na mitihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mambo ambayo nimependa tujuzane na tukumbushane, kwa sababu tumo katika gurudumu hili la maisha, tumo katika hali aliyotuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna sa'yakum la shatta, tunatofautiana. Tofauti zetu ni kwa sababu ya kukamilishana, Kukamilishana kwetu kuwe kwa namna hiyo ya ata, taqa, sadaqa bil husna. Isiyo kukamilishana huku kuna kasoro za al-bukhl na istighna na takdhib bil husna. Utaingia uzito kwa nafsi yako mwenyewe, utajitia ma stress kwa sababu utakuwa kila wakati unafikiria kwa nini kanambia, kwa nini hajanifanyia, kwa nini nimpe, kwa nini mwenyewe. Wewe ugumu unaanza hapo. Fanya, tekeleza, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia wepesi. Kwenye kufanya hayo tujue kwamba sheitan anatarakab, anatuchunga, anatuangalia, anataka kutuwekea mitego. Atatutoa kwenye njia kwa kutuwekea wekea mambo na kutupambia na kututia wasiwasi. Alafu mapambo hayo na wasiwasi huo atatuwekea vitu vya kutuaminisha kwamba tupo katika njia iliyokuwa sawa. Halafu kisha kutopea huko tena mambo yote yanageuka katika kanuni alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala za kimaumbile. Ndio pale mwanadamu tunaposema bwana jamaa hana ubinadamu. Kwa nini hana ubinadamu? Kwa sababu tayari wala yughayyiruna khalqa Allah, kashabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kamuumba mwanadamu, lakini yeye kabadilisha. Kwa hiyo tumemhukumu kwamba jamaa yule hana ubinadamu. Kwa nini hana ubinadamu? Kwa sababu alikuwa amsaidie hivi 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 hivi, hajafanya, hajamsaidia, kabadilisha. Nini kilichompelekea huko? Shetani. Kwa hiyo mambo haya ni mambo muhimu sana ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuyafahamu na tuyafanyie kazi, atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kuyatekeleza na kuyasimamia ili tupate wepesi kutoka kwake, na atupe mafanikio katika maisha yetu ya dunia na wepesi na mafanikio katika maisha ya akhera. Atuweke mbali na vishawishi vya shetani na atupe nyoyo laini ambazo zitaweza kusimama katika takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho tutakaporejea kwake atupe malipo makubwa ya Firdaus al-A'la. Kwa leo inshallah tusimame hapa, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika wale ambao tunasikia mema na tufanyia kazi, na tunasikia mabaya tukakaa nayo mbali. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.